Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kipo katika manispaa ya Morogoro na ndiyo chuo kikuu pekee cha kilimo nchini kinachotoa watafiti na wabobezi wa kilimo, mifugo na uvuvi. Jina la chuo hiki limetokana na mchango wa aliyewahi kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Edward Moringe Sokoine. Heshima ya mwanasiasa huyu imeendelea kubaki alama ndani ya chuo hiki katika kukiendeleza kilimo kwa maslahi mapana ya taifa la Tanzania. Chuo hiki kilianzishwa mwaka 1984. Kabla ya hapo kilikuwa chuo kikuu kishiriki cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tangu mwaka 1970. Muonekano wake mzuri ukiwa chini ya milima ya Uluguru umezidi kuakisi uhalisia wake katika sekta ya kilimo nchini.
Mwalimu alisema kwamba chuo hiki kimekusudiwa kiwe cha elimu kwa vitendo, lakini mwalimu alisema zaidi pia kwamba lengo la hiki chuo ni kutoa stadi za hali ya juu katika hiyo hotuba yake ya uzinduzi wa chuo. Lakini mara kwa mara mkuu wa chuo Chancellor Jaji Joseph Sinde Warioba ametukumbusha kwamba ni lazima turudi kwenye elimu ya kujitegemea. Tunafahamu hali alionayo mkulima wa kawaida kule shambani, anashika jembe lakini huyu maafisa ugani atahitaji kwenda kumshauri na hilo jembe lake la mkono. Kuna mkulima mwingine ana trekta au ana pawatila, kila mtu atahitaji level fulani ya ushauri. Lakini tunaweza tukarusha hata drone, lakini sasa huwezi ukaenda kijijini ambako unarusha drone wakati teknolojia tu bado tuko kwenye jembe. Kwa hiyo tumejitahidi kwamba wajue yote, kwa sababu lengo la elimu ni kujua ujuzi, stadi, lakini pia na tabia, kumjengea tabia ya kukaa kule shambani, akazoea yale mazingira ambayo hata akienda kumshauri mkulima kawaida kwenye mazingira yake aweze.
Imani yetu na falsafa yetu ni kwamba ukiambiwa unaweza ukaelewa, ukiona unaweza ukaelewa zaidi, ukifanya ndio unaelewa zaidi sana. Na ndio maana sisi tunalenga, tunawaambia vitu darasani, wanaviona pia wanafanya. Tunaamini kwamba ukifanya hayo yote matatu, unamweka mwanafunzi katika nafasi bora zaidi ya kuelewa kile ambacho anatakiwa kukielewa. Kwa hiyo wanasoma darasani, wanaviona kwa mifano, pia wanafanya kwa vitendo. Ukiangalia kwenye hilo jina la kozi unaona kwamba sisi tunaitazama kilimo kama biashara zilivyo biashara nyingine. Na kati ya changamoto kubwa kwenye kilimo chetu hapa nchini ilikuwa inaonekana kama kilimo ilikuwa inaonekana kama ni njia ya au mtindo wa maisha. Sasa tunataka kubadilisha huo mtazamo na watu wakione kilimo kama zilivyo biashara nyingine. Sasa tunafikaje huko tunakotamani? Na ndio hapo tuna mikakati mingi inafanyika. Mkakati mmoja wapo ambao tunao pia ambapo tutawaelezea zaidi ni kwamba tumeanzisha kituo watamizi kwa ajili ya kutengeneza vijana ambao watakuwa wanajifunza namna ya kuendesha kilimo kama biashara.
Na lengo kuu la kituo chetu ni kubadilisha mtazamo, kutengeneza wakulima wa kisasa ambao tunaamini kwamba watakuwa ni chachu kubwa kwa vijana wengine. Kama nilivyosema mwanzoni, watu huwa wanajifunza kwa haraka zaidi kwa kuona. Tukitengeneza vijana ambao wataendesha kilimo kama biashara, wakifanikiwa, vijana wengine wakiona ni rahisi zaidi kwao kuamini kwamba kumbe inawezekana. Kwa hiyo mpaka mwaka huu tunapozungumza, toka mwaka 2018 mpaka mwaka huu 2023, tuko hii Julai, tumeshaandikisha kwenye kituo chetu wa vijana ambao wamepitia kwenye kituo chetu atamizi ni vijana takriban 300 hivi. Yeah.
Elimu ya kilimo kwa vitendo inazidi kukua siku hadi siku, huku wanafunzi wakiendana na mageuzi haya ambayo Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA imeendelea kuyafanya, na kupitia kilimo biashara wanafunzi wameanza kunufaika.
Maandalizi huwa yanaanzia kitaruni. Kitaruni huwa tunaenda tunasia mbegu kabla ya hata kuanza kujishughulisha na hizi shughuli za kulima matuta na kufanya chochote shambani. Baada ya kulima kusia mbegu kitaruni, ndio tunakuja shambani. Tunaanza kuandaa mashamba. Maandalizi huwa yanaanzia kwenye kuandaa matuta, kuweka mipira vizuri ya drips, lakini pia shughuli za kitaruni huwa zinaendelea kwenye kumwagilia ile miche. Baada ya kama mwezi mmoja, miche ikiwa tayari tunaihamishia shambani. Hapa pamenipa uzoefu mkubwa sana, kwa sababu mambo mengi sana huwa tunasoma kwa madaftari tunani, lakini vitendo hatuna. Kwa baada ya kujiunga hapa, naweza nikasema kweli nimejifunza mambo mengi sana, namna ya kuhudumia shamba, namna ya kutafuta masoko, nina uzoefu huo. Kwa pamoja na yote kwamba chuo kinatusaidia mambo mengi sana, hasa masuala ya utafiti inatusaidia, masuala ya uendeshaji wa kituo inatusaidia, na shughuli zingine nyingi sana.
Tumeweka mkazo mkubwa sana kwenye kuboresha mashamba ya mafunzo kwa aina zote, mashamba ya vipando, yani kilimo, mifugo, uvuvi na kadhalika. Lakini lingine ambalo tumelitilia mkazo ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanashiriki. Na ndio maana ndugu mtangazaji, ukipita hiki chuo, sisi haturuhusu mwanafunzi akaenda shambani au akaenda maabara au akaenda karakana kama hajavaa nguo rasmi zinazotakiwa. Ndio maana ulikopita kote umekuta wanafunzi wetu wamevaa rasmi, kama ni viatu, kama ni vazi, kama ni kofia, lazima avae vile. Kwa sababu lengo letu ni kumwandaa kwamba anapotoka hapa akienda uraiani, basi aenda anajua kwamba yeye alichokisoma kwanza kuna jinsi yake ya muonekano, lakini hata ile mindset, fikira zake ziweze kubadilika. Na nikiri mwanzo tulivyoanza kulikuwa na ugumu kidogo, kuna watu walidhani oh, sio vizuri, lakini nishukuru wanafunzi wa hiki chuo, na nadhani huku utakakopita, utakakowakuta wao watakuwa mashuhuda. Wengi wameipokea vizuri na wengi sasa wanadhani tulichelewa kufanya hivyo. Na kuona sisi, mimi kama makamu wa mkuu wa chuo, Lakini najua commitment kubwa ya mwenyekiti wa baraza, mkuu mwenyewe wa chuo Mzee Warioba, ni kwamba huo ndio mwendo twende nao. Na nichukue hii nafasi kuwaomba wazazi, wanafunzi ambao wamemaliza form 6, wanafunzi ambao wamemaliza diploma, ambao wana matamanio ya kutafuta chuo cha kwenda kusoma. Chuo cha kuja kusoma ni Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, kwa sababu kitakuandaa ili uwe na maisha bora na yenye ufanisi siku za mbele. Unaweza ukaenda kwenye chuo kweli kazi za mikono hazipo, lakini hii dunia tunayoiendea, kama mikono yako haiwezi kufanya kazi, itakuwa ni vigumu sana wewe kupata kipato cha kukidhi mahitaji yako, lakini vile vile na kutoa mchango kwa ajili ya taifa letu. Ni matumaini yetu kwamba baada ya kukamilika kwa huu mradi wa HEET, tutaenda kuwa na mitaala ambayo ni bora zaidi kuliko tuliyokuwa nayo huku nyuma. Kwa hiyo na hili tumelifanyia kazi vizuri, na nichukue hii nafasi kuwashukuru wanataaluma wetu, wakuu wetu wa idara, kwanza kwa utashi wao. Unajua katika taaluma kuna watu wako karibu na mtaala wake, lakini wengi tumekubaliana, mingine tunaunganisha, mingine tunafuta na tunakwenda kuanzisha mitaala mipya. Lakini kwa hili tunakwenda kuzingatia maoni yaliyotoka sokoni.